E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch. Kama ambavyo nimekuambia kwamba leo ni TBT. Na TBT hii bwana, nimeamua kumpa nafasi Tanasha Donna Oketch tuweze kuona hapa vitu mbalimbali ambavyo bwana Tanasha vinamhusu hapa. Na yes, tuko naye hapa na kuna picha yake moja hapa ya kitambo hii. Picha yake moja hapa ya kitambo hii. Hapa bwana Katanasha kalikuwa kembamba sana. Unajua kumbe mtu unapokuwa mwili unabadilika. Mtu unapokuwa mwili unabadilika, unajipata. Unajua zile watu wanasema kwamba kama kina Diamond Platnumz walianza wakazeka, then wakapata maisha, mambo yakanyoka. Kwa hiyo walianza wakazeka, then wakapata maisha, wakarudi ujanani. Unaona bwana, lakini Tanasha hapa manake mwanzoni alikuwa mwembamba, ndo tule unasikiaga kalikuwa kembamba kipindi kako kadogo haka, lakini kamekuwa kakanenepa kwa sababu ukikua unajipata, ukikua unajipata, unaona bwana, unakuwa na pesa, moyo unarizika, unakula unachokitaka sio unachokipata, raha mstarehe. Kwa hiyo mwili lazima uje. So hapa kitanasha kilikuwa chembamba sana kama ambavyo kinaonekana, unaona bwana. So Tanasha manake hajawahi kunenepa huyu. Hajawahi kunenepa huyu mpaka sasa hivi tunaona jinsi ambavyo mwili wake ame maintain, ni mwembamba. Kuna kipindi ambapo ameachana na Diamond Platnumz alipoenda Kenya alikuwa anakunywa, alikuwa akimaliza kula anakunywa tu dawa fulani hivi twa ku maintain mwili wake. Unaona bwana, alikuwa anatutangaza kweli kwamba bwana na mimi natumia hizi, kisha maliza na nini, anaonesha kweli anakunywa na nini, unajua zile ili kupunguza asiwe mnene. Unaona bwana, kupunguza asiwe mnene. Kwa hiyo hapa bwana pia anavyoonekana kwenye kipindi cha nyuma kidogo alikuwa mwembamba bwana, unaweza kuona hapo kimkono na nini. Nadhani kipindi hiki ndo kipindi kile ambapo hata labda hajafanya wimbo na kina Alikiba kwa sababu kina Alikiba kule kidogo alikuwa na kimwilimwili. Hapa bwana, yes. So yeah, mashabiki zako wameposti na kuandika Tanasha Donna Oketch we love you, anasema TBT, unaona bwana, for life. Na huyu akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, anasemaje huyu? Anasema kwamba Tanasha she is so beautiful. Yakaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Wengine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen. Kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Akaja akasema kwamba MNJ tunakupenda sana mashallah. Yakaja akasema cool Donna, kwa sababu kwamba so lovely. Yakaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Yakaja akasema you look great Tanasha, kwa sababu kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Yakaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Yakaja akasema amazing Donna, kwa sababu kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Yakaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too she's too pretty. Sasa kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we missed you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba tume okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Oh, yakaja akasema kwamba oh, we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you, inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you, you're so gorgeous, beautiful to me. Yakaja akasema kwamba always cute, akasema kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Na yeye akaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing. Unaona bwana, hao ni watu. Yakaja akasema baby dolly. Yakaja akasema Donna anampenda sana huyu dada, kisura chake tu kinaniacha mimi hoi. Yakaja akasema look beautiful but work on your lips. Yakaja akasema pia kwamba stunning queen, our stunning queen. Kwa kwamba tabasamu lake ndo kitu ambacho nakipenda kukiona kutoka kwake. Her smile is what I would like to see. Yakaja akasema kwamba she is so pretty.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.